Miaka 5 peke yake. Rais akishapitishwa lazima aongoze miaka 10. Kwa maana hiyo tuna uhakika kwa 100% Rais Magufuli ndiye atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukijua hivyo kwamba Rais Magufuli ndio atakayekuwa rais, na kinachofanyika sasa hivi tunashindana kupiga kura kimikoa kwamba ni mkoa gani utampa Magufuli kura za kishindo. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, Rais Magufuli ni mzalendo, ni mzalendo wa nchi ya Tanzania kwa kiwango ambacho kimetukuka. Mimi na wasiwasi hata hao wagombea wengine wa vyama vingine inawezekana wameshachukua advance huko nchi za Ulaya, ndio maana wanataka kuja kutudanganya ili waiuze nchi yetu. Tusikubali Tanzania iuzwe kwa mabeberu. Piga makofi kwa ajili ya Magufuli. Mlimsikia Tundu Lissu baada ya kushambuliwa na risasi, alipoondoka, alipokwenda kwenye nchi za wenzetu, alipoambiwa arudi Tanzania, alisema Tanzania sio salama na hana uhakika na maisha yake akirudi Tanzania. Lakini baada ya uchaguzi amekuja anamtukana rais wetu matusi ya nguoni, rais amenyamaza. Lakini uchaguzi huu ukiisha ataondoka tena aseme Tanzania sio salama. CCM oye! CCM oye! Huyo ni mtu muongo. Kazi ya mtu muongo ni kudanganya watu siku zote. Mimi nataka kuwaambia Rais Magufuli amefanya kazi nyingi sana kwenye nchi hii, na ndio maana tumeona matokeo yake. Sasa Waswahili wanasema mzigo mzito ukibebwa na mwenye nguvu, watu wengine wanaweza kuhisi ule mzigo ni mwepesi. Lakini ndugu zangu, nataka kuwaambia Magufuli amefanya kazi. Kama nchi hii sio Magufuli kafanya kazi nyingi, na kama sio ameamua kuibeba Tanzania, tusingekuta Tanzania bado kuna matatizo ya umeme. Wamepita marais wengi, lakini bado Tanzania kuna matatizo ya umeme, bado tuna matatizo ya maji. Lakini ameingia Magufuli, amedhamiria kuondoa tatizo la maji. Ndio maana ametuletea Tanzania mradi wa bilioni 550 kwa ajili ya kuondoa tatizo la maji Tanzania. Mpigieni makofi mzalendo wa Tanzania. CCM oye! CCM safi. Lakini Rais Magufuli amefanya mambo mengi, alafu wengine wanasema ni maendeleo ya vitu. Ukisoma ilani ya uchaguzi ya Chadema ya mwaka 2015 ukurasa wa 40 na ukurasa wa 41, ukurasa wa 40 na ukurasa wa 41, Chadema waliandika kwenye ilani yao wakasema 2015 wakichaguliwa wataboresha reli. Ameingia mzalendo Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amejenga reli. Mmeona reli ikitoka Dar es Salaam kuja Arusha, ametengeneza na reli ya kisasa ya standard gauge, alafu wenyewe wanarudi wanasema ni maendeleo ya vitu. Pigieni makofi Rais mzalendo wa Tanzania. Lakini walisema kwenye ilani yao wakichaguliwa watajenga bandari. Magufuli ameingia amejenga bandari, wenyewe wanarudi wanasema ni maendeleo ya vitu. Lakini waliandika kwenye ilani yao wakichaguliwa wataboresha barabara. Magufuli ameingia ameboresha barabara, amejenga barabara nyingi kwa kuondoa misongamano katika majiji. Arusha tumejengewa bypass, tumejengewa barabara ya njia 4 kwa ajili ya kuondoa misongamano. Wenyewe wanarudi wanasema ni maendeleo ya vitu. Tumpigieni jemedari Magufuli Magufuli. Magufuli amefanya kazi ambazo Chadema waliahidi kuzifanya. Wangekuwa waungwana wangelimwambia asante baba kwa kutekeleza yale tuliyokuwa tunakusudia kuyafanya. CCM oye! Ngare na nyuki hoye! Watu hawa ni waongo, sio wa kuwaamini. CCM oye! CCM safi. Mimi niwaombe ndugu zangu, tusifanye majaribio kwenye uchaguzi mkuu wa 2020.
Tarehe 28 tukapiga kura kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tupate ushindi wa kishindo, ili sifa ya Ngarenanyuki iendelee kubaki pale pale na ule heshima ambayo mliipa CCM iendelee kusimama kama ambavyo ilikuwa kipindi kingine. CCM oye! Niwaombe pia tarehe 28 twendeni tukamchague mzalendo wa Arumeru Mashariki, Dr. John Danielson Pallangyo, mtu ambaye ana moyo wa unyenyekevu, ana moyo wa utayari kwa kuwatumikia watu wa Arumeru Mashariki, mtu asiyo na mambo mengi. Ukienda na shida na kusikiliza, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe ni wa dini gani, uwe ni wa kabila gani, yeye hatizami, anaangalia mwananchi wake wa Arumeru Mashariki. Piga makofi kwa ajili ya JMB. Kwa kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili alipokuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki, amefanya vitu vingi vya zaidi ya mtu aliyokaa miaka 7 au zaidi ya miaka 10. Nitawaomba niwakumbushe mambo machache, nikianza na yale ambayo yamefanyika hapa Ngarenanyuki. Jambo la kwanza, kuna ofisi ya UWT. Ofisi hii mzee John ameijenga kwa gharama zake tokea chini mpaka hapo ilipofika. Mpigieni makofi na vigelegele. Na kama sio kwenu watu wa Ngarenanyuki mseme. Na mimi niwashukuru sana watu wa Ngarenanyuki, mmetuleta hapa ambao kuna nembo hatusemi, ili kama mtu haoni basi ajaribu hata kupapasa tu ili aone kwamba ni yenyewe. CCM oye! CCM safi! Lakini kama hiyo haitoshi, ameleta mifuko 100 ya simenti kwenye shule ya sekondari Memela. Haya ni mambo ambayo yamefanyika hapa. Kama hiyo haitoshi, alilipa shilingi milioni 1 za ahadi ambazo alikuwa ametoa mkuu wa mkoa. Yaani anakuja mkuu wa mkoa anatoa ahadi ya milioni 1, anakuja mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki anaamua kutoa ahadi ya mkuu wake wa mkoa. Piga makofi kwa ajili ya Daktari John Danielson Pallangyo. Yaani huyo ni mtu ambaye ana moyo na anafanya mpaka na zaidi. Kama hiyo haitoshi, kajenga zahanati ya kijiji cha Mwakenyi hapa Ngarenanyuki. Watu wa Mwakenyi hamko hapa? Sasa kwa nini hampigi makofi? CCM oye! Lakini kama hiyo haitoshi, alimlipia kusoma sekondari ya Leguruki kijana wa marehemu Gilbert, kijana anaitwa Dickson Gilbert, ambaye mimi mwenyewe amekuwa akinipigia simu kwa kumshukuru mbunge. Piga makofi kwa ajili ya mbunge. CCM oye! Lakini vile vile alimsaidia mtoto ambaye yuko darasa la 5 na River na wengine chuo cha Ombolo Dodoma. Watoto wote wanatoka hapa na wengine wengi. CCM oye! Huyo ni Daktari John Danielson Pallangyo. Ni mtu ambaye moyo wake yeye ni kwa ajili ya watu, sio vinginevyo. Sasa niwaambie vitu ambavyo amefanya kwa jimbo zima. CCM oye! Kwa jimbo zima amejenga choo cha shule ya Patandi, ujenzi wa kituo cha polisi Tengeru. Mtakumbuka wale watu mliokuwa mnapita na Orio Neema za Mungu, mkifika pale Tengeru mnaambiwa mmefika kwa Benson. Sasa hivi ukifika pale ni Bethlehem. Hakuna kuibiwa simu wala shilingi 100 yako, pako salama. Yote hiyo ni kwa ajili ya Daktari John Danielson Pallangyo. Mpigieni makofi. Lakini Ujenzi wa ofisi za kijiji Migandini, Ngabobo, Oltevesi, Tengi, lakini akafunga umeme kwenye kijiji cha Kikuletwa. Lakini kama hiyo haitoshi, ametoa mchango chuo cha uuguzi pale Ngwaranga, ametoa mchango wa ujenzi wa maabara shule 15, mchango wa ujenzi wa msingi wa mochwari hospitali ya wilaya pale Meru. Hii sipendagi kuisema sana, hii ya mochwari huwa siipendagi, wacha tu niseme. Ametoa mchango wa ujenzi wa kanisa la Patanumbe mtaa wa Dipu, mchango wa ujenzi wa kanisa Maji ya Chai Lerai, mchango wa ujenzi wa kanisa la Osiana hapo Mareu King'ori, mchango wa ujenzi wa kanisa King'ori Mangashini, mchango wa ujenzi wa kanisa Leguruki Yeriko, mchango wa ujenzi wa kanisa Malula Ndumangeni, mchango wa ujenzi wa kanisa Kimosono, mchango wa ujenzi wa kanisa la Mbuguni Kikuletwa, mchango wa ujenzi wa kanisa Songoro, mchango wa ujenzi wa kanisa Samaria, mchango wa ujenzi wa kanisa Maroroni, mchango wa ujenzi wa kanisa Kilinga, mchango wa ujenzi wa msikiti Tengeru, mchango wa ujenzi wa msikiti Kambi ya Tanga, mchango wa shilingi milioni 2 ujenzi wa madarasha shule ya msingi Ngwasenga, mchango wa milioni 2 ujenzi wa nyumba ya mwalimu Miririni, mchango wa mifuko 100 ya sementi kijiji cha Savana. Piga makofi kwa ajili ya John D. CCM oye! Hakuishia hapo. Mchango wa ununuzi wa viti 100, viti 1500 kwenye rika la Kilowia Maji ya Chai, mchango wa sementi mifuko 100 na shilingi milioni 8 sekondari ya Singisi, mchango wa shilingi milioni 20 ujenzi wa maabara Kilaini Ailanda Seminari, mchango wa milioni 5 Ngwanekoli shule ya msingi, mchango wa kutengeneza geti la shule ya jumuiya ya wazazi Leguruki, mchango wa mabati ya kanisa la KKT Ngwaranga, mchango wa vikundi vya vikoba mashine ya wakereketwa na UWT Mbaseni, mchango wa nondo 60 shule ya sekondari Ngordoto, mchango wa ujenzi wa madarasa mawili shule ya sekondari Kitefu, mchango wa shilingi milioni 12 kwa mtandao wa vijana wilaya Meru, mchango wa vikundi vya vikoba kata ya Kikwe, mchango wa vikundi 6 vya ujasiriamali kata ya Ngwaranga, mchango wa kuwezesha vikundi 4 vya vikoba kata ya Maji ya Chai, ununuzi wa photocopy mashine shule ya mazoezi Patandi, ujenzi wa makaburi ya vijana Sakila, mchango wa milioni 3,100,000 kwa ajili ya ujenzi wa mfereji kijiji cha Karangai, ufadhili wa wanafunzi zaidi ya 100 kwenye masomo yao kupitia kampuni yake ya Intertrade, ufadhili wa kombe la kamanda la vijana Meru. Hizi ni baadhi tu ya kazi ambazo zimefanywa na Daktari John Danielson Pallangyo, mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Hii nungu moja kwa moja.
Lakini kuna vitu ambavyo havijaandikwa humu. Nataka niwaambie malengo yake baada ya kumchagua miaka 5 ijayo. Ngare Nanyuki hoye! Malengo yake ya kwanza ni ujenzi wa barabara za lami, na barabara ya kwanza aliyoipa kipaumbele ni barabara inayoitwa Kibaoni King'ori Leguruki Ngare Nanyuki kwenda Oldonyo Sambu. Piga makofi na vigelegele. Hicho ni kipaumbele chake cha kwanza kwa watu wa Ngare Nanyuki. Anaamini katika biashara ya nyanya, anaamini katika watu wa Ngare Nanyuki ni wafanyabiashara. Mkimchagua kwa miaka hii 5 inayokuja, anatengeneza barabara ya lami muweze kupeleka biashara zenu salama bila wasiwasi wowote. Piga makofi kwa Dr. John Danielson Pallangyo. Lakini kuna vitu ambavyo amefanya hapa havijaandikwa. Amenunua kiwanja kule Ngwasenga Sekondari, watoto walikuwa Amenunua kiwanja kwa shilingi milioni 10, mpigieni makofi. Lakini amenunua photocopy mashine kwenye shule ya msingi ya Njani, pigieni makofi. Amenunua photocopy mashine kwenye shule ya sekondari 300,000, mpigieni makofi. Hivyo ni vitu ambavyo vimefanywa na mheshimiwa mbunge. Naona nakumbushwa kingine. Haya, nimeambiwa kuna kanisa limepewa 800,000, lingine limepewa 500,000. Mpigieni makofi. Hiyo tutakuwa tunasema kesho Uwiro. Kule Uwiro nakumbushwa, tumekwenda kule tukawakuta kina mama hawana maji. Mheshimiwa mbunge akanunua pampu, akapeleka na umeme kwenye chanzo hicho cha maji, na watu wa Uwiro wanakunywa maji pale. Piga makofi na vigelegele. Yaani amefanya vitu vingi mpaka vimesahaulika. Jamani, tarehe 28 mnamlinganisha John Dee na Rebecca Mgodo? Si mtapata laana nyinyi? Yule mama ametolewa kule Andeni, ameletwa, hajui matatizo ya watu wa Ngarenanyuki, wala hajui shida za watu wa Ngarenanyuki. Waswahili wanasema mtu aliyobebwa mgongoni hajui umbali wa safari. Anayelala na mgonjwa ndio anajua mgonjwa ana hali gani. CCM oye! John Danielson Pallangyo oye! Ndugu zangu, yani huyu mheshimiwa amefanya vitu vingi. Hapa nakumbushwa siku moja mheshimiwa mbunge alikuwa anakwenda Kisimiri, akawakuta kina mama wamekaa chini. Akaona huruma kama mzazi, kama kiongozi, akaamua kununua furniture za zahanati ya Kisimiri kuanzia viti, mabenchi, meza pamoja na makabati. Piga makofi kwa ajili ya mbunge John Dee. CCM oye! Jamani, acheni hii nyingine, waambieni wananchi wenyewe. Naambiwa kwenye vijana kuwaacha, alinunua jezi za vijana wa Kwaloki. Sasa vitu ni vingi, vingine waambieni wasiojua. CCM oye! Lakini nataka niwaambie vijana wenzangu, Chadema wasiwadanganye kuwa wanawapenda. 2015 kwenye bunge, wakati CCM imeleta mswada wa kupitisha vijana waendeshe bodaboda ili waweze kupata riziki, wabunge wa Chadema walikataa. Wakasema kama bajaji zinaua watu, basi bodaboda zitaua watu zaidi. Lakini wabunge wa CCM kwa wingi wao wakapitisha bodaboda zikaja. Leo wakiwadanganya wanawapenda, ni waongo, wanafiki. Wanaowapenda ni watu wa CCM, ndio maana walikubali bodaboda ziwepo. Lakini bado serikali ya CCM imeondoa ushuru kwenye bodaboda hizo. CCM oye! Piga makofi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Naomba nimalizie kwa diwani.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 19 71 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.